Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kama waumini wote ni ndugu, basi tuishi katika hali ya udugu. Na udugu ili utengamae, ndugu yako amekosea, mkosoe. Unamwona anateleza, mshike, simwache, muongoze katika njia sawa anapokuwa anachomoka. Kwa udugu wetu unaendana nasiha, kama tutakavyoona katika hadithi ya Jariri bin Abdillahi al-Bajali juu ya bai'a aliyofanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhifadhi udugu, ni mlango wa nasiha. Waqala ta'ala ikhbarana Nuh, na Allah amesema akitoa habari juu ya Nuh, wa ansahu lakum, na ninawanasihi nyinyi. Na akazungumzia kuhusiana na Hudi, wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu ni mtu wa nasaha mwaminifu. Bali imekuja katika upande wa Nabii Saleh akisema wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, ni mwanasi lakini nyinyi hamwapendi watu wa nasaha, hamwapendi watu wa nasaha. Na mtu wa nasaha anatakiwa apendwe, kama alivyosema ahlul ilm. Amesema Al-Harith al-Muhasibi rahimahullah, i'lam anna man nasahaka faqad ahabbak, fahamu kwamba yule anayekupa nasaha wallahi amekupenda. Kinyume ingekuacha tuna mambo yako, ukaendelea na bala lako na masia yako na mikhalafa yako na kuacha wajibu, kuacha mambo ya kheri, angekuacha. Lakini man nasahaka faqad ahabbak, anayekupa nasaha amekupenda. Wa man dahanaka faqad ghashak, anayekufanya mudahana mujamala, anajionyesha kwamba wewe ni mtu mzuri, aliyakuwa akigeuka hapo akikaa huko anakusema vibaya, kwa jamaa ana kadha na kadha, lakini mbele yako mashallah, yani mtu mzuri mashallah, yani mudahana. Anayefanya hivi basi fahamu kwamba huyu amekufanyia ghishi katika Uislamu. Na vile vile ndani ya mlango huo akasema Al-Harithi, akasema waman lam yaqbal nasihatak falaisa akhun lak, yule ambaye hakubali nasaha zako si ndugu yako. Yule ambaye unampa nasaha alafu hakubali nasiha, yani huyo si ndugu kwako wewe. Na kwa ajili ya ahlul ilm walikuwa wanachukia mtu ambaye anapoa nasaha hakubali nasaha, kwa sababu katika adabu za nasaha, unapopewa nasaha ukubali nasaha. Ama kuendelea na kupata mori kiasi cha kwamba unakatazwa jambo baya unachemka, yani hii si sifa ya mpewaji nasaha, sifa ya wanafiki, sifa ya watu waovu. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izza bil ism, akiambiwa mche Allah acha haya, yani mtu anapata mori wa kuendelea na dhambi, kama vile kusema ngoja sasa nakomesha. Sasa unamkomesha nafsi, unakomesha nafsi yako. Na kwa unapokuwa nasaha, mche Allah, acha kadha. Miongoni mwa adabu ya anayekuwa nasaha, miongoni mwa adabu ambazo ameeleza ahlul ilm, miongoni mwa adabu ambazo anatakiwa awe nazo anayekuwa nasaha, adamul israr ala dhambi, ni kuacha kuendelea na yale madhambi. Ushambwa acha hii ni dhambi, siendelee tena. Hii ni adabu kwa kweli. Na kama wanavyosema kwa ahlul ilm, walikuwa wanachukia kuwachukia watu ambao wanakuwa nasaha wasikubali nasaha, kama ilivyonukuliwa hivyo kwa Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, akizungumzia mtu ambaye hakubali nasaha kwa kusema ma nasahtu ahadan faqabila minni illa hibtuhu wa ataqtu wa ataqadtu mawaddata, hakuna mtu yoyote ambaye nimempa nasaha akakubali isipokuwa nakuwa na haiba naye, na vile vile ninaitakidi kwamba mtu huyo ana mapenzi na mimi. Wala radda ahadun ala nusi, wala yeyote yule arejeshi nasaha zangu ninapompa, illa saqata min aini, isipokuwa na mdharau. Warafasuhu, na nampuzilia mbali, kwa sababu nampa nasaha cha madhambi, nampa nasaha cha hili. Sema napompa nasaha naikubali na kuwa na haiba naye, kwa sababu ni mtu mwenye imani na nina mapenzi naye na ninaitakidi kwamba ananipenda, nimemwambia amekubali, kwa dalili kwa ananipenda, kwa na yeye anampenda. Imamu Shafi anasema hivyo rahimahullah.
Lakini unapompa mtu nasaha akawa asikubali, akarejesha nasaha zako, akaendelea na maasi yake, yaani huyu ni mtu wa kumdharau, kwa sababu inatakikana unapoa nasaha utubie, uache maasi. Na kwa ajili hii jengo la Uislamu linajengeka katika mlango wa nasiha, kama unavyoona katika hadithi yetu ya mwanzo ambayo ameweka muallifu rahimahullah.